Moja kati ya taarifa ambazo zina trend hivi sasa kupita kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambayo ilikuwa inamhusisha moja kati ya shahidi aliyemtambua jaji kama muuaji na mtuhumiwa namba moja wa mauaji ya kijana Masumbuko, ambayo hii taarifa tukuletea hapa mfuatiliaji wa Baharia TV na tukupatia nani ambaye alikuwa ameuawa, lakini pia ilikuwaje kuwaje na namna gani ambavyo ndugu ameweza kuzungumzia kupitia na hiyo habari ambayo imekuwa ikitrendi kwa hivi sasa. Lakini pia hii imekuwa ni tofauti kwa mapokeo ya wakili Peter Madeleka ambaye yeye ni wakili wa kujitegemea, ameweza kuzungumzia hili sakata namna ambavyo limekuwa likiendelea, lakini pia baada ya kuipata hii habari pia ameweza kuizungumza na kutolea ufafanuzi wake. Moja kati ya maelezo ambayo alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X amesema hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekisema. Amesema shahidi wa upande wa mashtaka amemtambua jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Geita anayesikiliza kesi hiyo kuwa ndiye aliyefanya mauaji. Jamani, sheria ifuate mkondo wake. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza ndugu Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto pia kwa shahidi namna ya kuweza kumuonyesha huyu ambaye ni jaji. Sasa basi, kuna walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu wa kwanza akisema sasa hapo jaji ataashiria kesi au itakuwaje? Mtu mwingine anasema yani nimecheka hatari. Siku moja miaka 2000 Arusha kuna kibaka alishikwa akapigwa, anaambiwa aseme alikuwa na nani, akawa akiinuka kumwangalia tu anakuja kisha anacheka, ilibidi watu wote wakimbie. Mtu mwingine anasema na bado huyu jaji anaendelea kusikiliza hiyo kesi. Jamani, jamani, katiba mpya ndo mwarobaini wa haya mauzauza yanayotokea. Mwingine anasema hii ni mauza supu kafia kwa mbuzi. Hii ni tofauti kidogo na namna ambavyo tumekuwa tukielewa hii misemo ambayo imekuwa ikiendelea pia kuweza kutokea kwenye baadhi ya nchi. Sasa ilikuwaje? Hebu nikujuze kuhusiana na hii taarifa namna ambavyo alikuwa huyu shahidi ameweza kuweza kutoa huo ushahidi wake kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa katika hali isiyotarajiwa, shahidi wa tatu kwenye kesi inayomkabili Zefania Ndalawa anayeshikiliwa kwa kosa la kuua kwa kukusudia amemtambua Jaji Craffin Mwakapeje kama mtuhumiwa wa mauaji ya Thomas Masumbuko. Shahidi huyo Salome Cheyo mwenye umri wa miaka 9 akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Musa Mlawa alipotakiwa kwenda kumuonyesha mtuhumiwa kama anamkumbuka aliyotoka kizimbani na kwenda hadi alipo jaji na kumuonyesha kuwa ndiye. Hata aliposhuka kutoka alipo jaji na kurudi kizimbani na wakili Mlawa kumuuliza tena kuhusu mtu mweupe aliyemfukuza siku ya tukio, mtoto huyo aliendelea kusisitiza ni jaji aliyeendesha kesi hiyo, jambo lilozua vicheko mahakamani hapo. Shahidi huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Burugi alikuwa anatoa ushahidi wa tukio la mauaji ya Thomas Masumbuko mwenye umri wa miaka 12 jana Alhamisi ya Julai 3, 2024. Masumbuko aliuawa kwa kufungwa kamba mguuni, mikononi na kusokomezwa matambara mdomoni, hivyo kukosa hewa na kufariki dunia huku akiwa amefunikwa kitambaa usoni. Shahidi huyo akiwa kizimbani, jaji alimhoji maswali ya ufahamu ili aweze kuapishwa, ikiwa ni pamoja na kumuuliza majina, dini na kama anajua nini maana dhambi au ukweli. Maswali hayo yalishindwa kuyajibu kwa ufasaha. Kutokana na kushindwa kujieleza nini maana ya uongo au ukweli, mahakamani iliahirisha shairi hiyo na baadaye kumchukua kwa ushahidi bila kutoa kiapo. Akitoa ushahidi huo alieleza mahakama kuwa Agasti 19, 2023 akitoka kisimani kuchota maji alikutana na pikipiki yenye watu wawili na mmoja alishuka na kuanza kumkimbiza na kumnyang'anya ndoo, kisha akamshika mkono na kumpeleka nyumbani anakoishi pamoja na bibi yake. Alipokuwa ananiingiza ndani nilimng'ata mkono nikakimbia na kuingia kwenye chumba ama nyumba ya mjomba ambayo iko pembeni na kwa bibi. Nilipofika nilikuta mjomba amefungwa mikono na miguu, anatoka damu kichwani. Alidai baada ya kuona tukio hilo alitoka na kukimbilia shambani alikokuwa shangazi yake na kumweleza kuwa nyumbani wamevamiwa na wameibiwa. Shangazi alikuwa na mume wake, walitoka mbio kuja nyumbani na kumkuta mjomba bado anafungwa kamba na anatoka damu sehemu mbalimbali. Alisema shangazi yake akiwa bado kwenye nyumba ya mjomba huyo, yeye alitoka na kuingia kwenye nyumba ya bibi yake kuchukua maji, ndipo alipomkuta Thomas Masumbuko, yaani marehemu, amefungwa mikono na miguu na usoni alikuwa amefungwa kitambaa. Akiongozwa na wakili Mlawa, aliulizwa kama anatambua wajihi wa mashtaka, alidai ni mweupe mrefu kiasi na ni mtu anayewabebea mazao shambani wakati wa mavuno. Wakili Mlawa alimtaka kwenda kumuonyesha mtuhumiwa kama yupo mahakamani, ndipo alipokwenda kumuonyesha jaji anayesikiliza kesi hiyo. Akiulizwa maswali ya dodoso na wakili wa utetezi Beatrice Amos kama anamfahamu mshtakiwa aliyeko kizimbani, shahidi huyo alidai hamfahamu, na kuhusu pikipiki ya mshtakiwa iliyoko kwenye chumba cha mahakama alidai pia haitambui. Shahidi mwingine Leticia Hamani mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni mama mzazi wa Thomas Masumbuko marehemu aliingizwa na kuelezwa mahakamani hapo kuwa siku ya tukio Agosti 19, 2023 aliamka asubuhi na kwenda shambani saa 1. Alipofika saa 4 alikuja mtoto shambani akikimbia akidai nyumbani wamevamiwa. Hata hivyo, akinukuliwa moja kati ya maelezo yake alisema, nitoka shambani na kwenda nyumbani nikamkuta kaka yangu Lufumbulo Nderema amefungwa mikono na miguu akiwa na majeraha ya kukatwa huku akitoka damu nyingi kichwani na kwenye mashavu. Alidai baada ya kumkuta kwenye hali hiyo akisaidiana na mme wake walimfungua kamba na kitambaa usoni wakamtoa nje mpaka ili wampatie msaada, lakini kabla hawajamsaidia alikuja Salome akipiga kelele akidai Thomas naye amefungwa hivyo hivyo kama mpwa wake. Adai baada ya kuingia kwenye chumba kingine walikokuwa Thomas walimkuta amefungwa mikono na miguu na kufungwa na kitambaa cha shuka usoni huku akiwa amewekewa nguo mdomoni hadi puani, ndipo walipoanza kupiga yowe, majirani wakaja. Akizungumza na wakili wa serikali Deodata Doto alimtaka aeleze kilichoelezwa na Salome pindi alipomfuata shambani, na yeye shahidi akasema Salome alisema wamevamiwa nyumbani. Alipoulizwa kama alimwambia alisababisha mauaji hayo, shahidi huyo alidai hakuelezwa. Alipoulizwa kama Salome alimuona mtu wa aina gani, alidai kijana mmoja ana rangi ya maji ya kunde, mrefu kidogo. Alipoulizwa kama anamtambua mshtakiwa alidai hamfahamu kwa kuwa ndiye aliyemsaidia kubeba mazao shambani, na alipoulizwa kuhusu kuhusika na mauaji alidai hafahamu kwa kuwa wakati wa tukio hakuwepo. Shahidi wa tano katika kesi hiyo Petro Albert alieleza kuwa siku ya tukio Agosti 19, 2023 akiwa anauza matofali nyumbani kwake Msilale, walifika watoto wakikimbia wakidai nyumbani kwao kuna watu wamevamia na kuiba mahindi. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, alisema niliambatana na Salome hadi nyumbani kwao na niliona michirizi ya pikipiki na kumkuta mama Salome analia akidai wamemuua mtoto wake na kuiba mahindi, na walipoingia ndani walimkuta Rufumbulo Nderema amefungwa miguu, mikono na usoni huku akiwa amekatwa kichwa na alikuwa hajitambui kabisa. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa upande wa ushahidi wa kesi hii ambayo inaonekana jaji ameweza kuwa mtuhumiwa namba 1 wa mauaji ya Masumbuko. Mimi ni Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.